Inshallah pia namshukuru kunipa fursa kama hii na kuniwezesha kuja katika hadhara kama hii kwa amri ya mzee wetu. Sisi tuko kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu ulimwengu hausimami bila ya Mtume. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha kila njia ya kuwa maisha yetu, mambo yetu, harakati zetu, mihangaiko yetu haiwezi kufanikiwa bila ya kumweka Mtume mbele. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mwenyezi Mungu alituonesha kuwa yeye ni wasita baina yetu na yeye kuanzia katika jambo la kwanza la wahi, kama kuwa ni ishara ama ni talmih ya kuwa huyu kipenzi changu Muhammad ndo atakuwa wasita wenu katika jambo lolote. Maanake hakuna kitu kitukufu katika huu Uislamu kama wahi wa Qur'ani. Lakini mimi na wewe hatuwezi kuupokea wahi wa Qur'ani. Mimi na wewe hatuna kabilia, hatuna ahlia, kibali cha kuweza kustahili kuupokea wahi wa Qur'ani isipokuwa kupitia kwa Mtume. Leo hii nyumbani kwako unaponunua vile vitu vya thamani thamani, mafriza, ma TV, nini, hutaki kuconnect moja kwa moja, watafuta kile kidude sijui kinaitwa adapter, sio? Kile kidude unaweka kisha ndo unachomeka zile waya ili moto ukija kwa nguvu vitu vyako visifanye nini? Visiungue. Wahi wa Qur'ani lau ungeliteremshwa katika majabali, majabali yangefanya nini? Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Sio? Lau huu wahi ungeliteremshwa juu ya majabali, majabali yangelipasuka pasuka. Kama jabali pamoja na matana ugumu wake litapasuka kwa sababu ya nguvu ya wahi. Mimi na wewe mara moja tukitoka nje jua kisunzi ushaanguka. Uteremshwe Qur'ani wewe, tungelikuwa kwenye hali gani? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni wasita wa kupokea zile nguvu za wahi, kwa sababu yeye anao ahlia ya kupokea wahi ili atuletee mimi na wewe. Sababu wahi ni mzito, na Mwenyezi Mungu ambaye nini? Inna sanulqi alaika qawlan thaqila, sisi tutakutupia neno zito. Neno zito hili likipita kwa Mtume, Mtume akilipokea alikuwa akitingishika, kama hadithi iliyo katika Sahih al-Bukhari mwanzo mwanzo, na ni sahihi, maana siku hizi mpaka utangulize nani na sahihi imekuwa kama nyimbo ya taifa. Katika Badul Wahyi pale mwanzo mwanzo tu katika Sahih al-Bukhari kana utaiona Mtume alikuwa kiletwa wahi akitetemeka. Na Aisha simulia sema Mtume alikuwa akipokea ule wahi siku za ubaridi, lakini wamuona yuatoka na jasho kwa sababu ya ukali wa nini? Wa wahi. Lakini baada ya kuupokea yeye, anapoelezea masahaba huwaelezea kwa upesi sana, kwa sababu tayari ashachukua zile nguvu za nini? Za wahi, ashazipunguza akatuletea sisi, na sisi ma TV tusiungue. Hili ni kuonesha Mwenyezi Mungu kuwa jambo la muhimu la wahi, ikiwa mtume amekuwa wasita, basi jambo la biashara mtume ataendelea kuwa nini? Wasita. Jambo la riziki mtume ataendelea kuwa nini? Wasita. Jambo la dua mtume ataendelea kuwa nini? Wasita. Jambo la elimu mtume ataendelea kuwa nini? Wasita. Kwa sababu kama wahi mtume amekuwa ndo wasita, hakuna cha kubakia duniani. Usije kusimama ukasema huwezi kutawasal naye ikiwa wahi umepitia kwake, to connect kutoka kwake. Hivi elimu yote utakayosoma kama husomi kwa nia kuwa napitia kwa mtume, hupati chochote. Na tutaona watu wa kuweka jalasati kama hizi, wao wajua wazieka hizi, lakini mtu ana kinga ya mwaka mzima kwenye biashara zake. Ajua mimi nikisha kuweka hadhara ya mtume sifeli katika biashara yangu, kwa sababu wajua Mwenyezi Mungu ashatuwekea. Na ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala katika masala yote ya kimaisha akayatutilia mtume kama kutuambia kuwa mkitaka hayo maisha mazuri pitieni kwa huyu kisha mje kwangu, sio mje moja kwa moja. Wewe hivyo ukitakwenda kumwona rais utakurupuka tu uende tu maofisini ugonge, utatiwa pingu, utakomea jela. Kwa Mwenyezi Mungu atakwenda moja kwa moja. Ha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, Utamwona katika masala ya in'am amuingiza Mtume, wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta. Leo kumwambia mtume aneemesha, atakwambia shirki. Aya atakwambia ujue hii ina maana yake kiupande, hakuna kiupande upande hivi hivi kisasa. Katika masala ya in'am Mwenyezi Mungu amtia Mtume, wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi, Mungu amemneemesha, kisha Mwenyezi Mungu asema nini? Wa an'amta, na wewe Mtume umemneemesha. Sasa Mtume yuaneemesha, haneemeshi? Aneemesha. Kinatoka almun'imu huwa Allah. Tamam, tutapata pale pale, lakini madhharul in'am ni Rasulullah. Ukitaka ile neema ije vizuri vizuri, pitia kwa Mtume. Fadhila zatoka kwa Mwenyezi Mungu na zote amemmiminia Mtume, wa kana fadhlullahi alaika adhima. Lakini Mwenyezi Mungu atuonyesha, mkitaka fadhila zangu kwa njia rahisi nyingi nyingi, pitieni kwa Mtume. Wama naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi, tena kwa ifradi ya dhamiri, pamoja kwa majina yamekuja mawili nyuma, illa an aghnahumullahu wa rasuluhu, wangapi hapo? Ilikuwa ije min fadlihima, lakini min fadlihi kuonesha ukizitaka fadhila za Mungu pitia kwa Mtume. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Sahihu al-Bukhari, tena katika babu al-ilm, yeye mwenyewe kuonesha pia asema nani, innamal ilmu bitaallum, elimu kwa kujifundisha. Kisha Mtume atuonesha upande wa elimu pia, ukitaka kuteka elimu nyingi pitia kwake Mtume. Wa innama ana qasimun wallahu yu'ti. Mtume asema mimi ndo nagawanya, kisha Mungu ndo yuapeana. Sasa wewe nenda kule, wewe hujachaguliwa kwenye kigawanyo, Mwenyezi Mungu atakwambia nini? Mwenye kugawanya ni Mtume. Hadithi sahihi hizi zote ni sahihi, hata masheikh wao pia hizo ni sahihi, sio na wasiwasi. Nenda kaangalie. Mtume asema innama ana qasimun, mimi ndio mwenye kugawanya. Na angalia hikma ya Mtume, hakusema yuagawanya nini. Masala yaliyopita ya elimu, Mtume akusema innama ana qasimul ilmi, innama alilmu bitaallum, maneno ya nyuma. Mtume akusema innama ana qasimul ilmi, mimi ndio mwenye kugawanya elimu. Innama ana qasim, maana yake ukiondosha ile maamuli, hata kama kuifanyia idhafa, maana yake ni umum, mwenye kugawanya kila kitu ni Mtume. Wewe ukitaka maisha mazuri upite kwa nani? Mtume. Ukitaka elimu ya manufaa upite kwa nani? Mtume. Ukitaka riziki tawasal na nani? Mtume. Innama ana qasimun wallahu yu'ti. Na miongoni mwa ajabu Mtume akusema innama ana aqsimu wallahu yu'ti, asema innama ana qasim kwa ismul fa'il. Wale lugha wako hapa wenyewe wajua, tusiingie ndani ndani huko tukaenda kukabanana banana. Innama ana qasim, ismu yadullu ala thubuti, sio si ni thubut, wal fi'lu yadullu ala alhuduth. Maana yake imethubutu kwa mwenye kugawanya ni Mtume peke yake, hakuna mwingine. Hata ule wali unamwambia niombe na mimi, mpaka apite kwa nani? Kwa sababu thubuti imetegemezwa kwa Mtume. Innama ana qasimun wallahu yu'ti. Sasa wewe jipeleke kimbele mbele na hujagawanyiwa na Mtume, utafukuzwa mpaka upite kwa Mtume. Ndio maana maswahaba walifahamu hili. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina, maswahaba wakiwa wakipatikana na chaka, mvua hainyeshi, walikuwa waweza wainue mikono. Si Mtume amewafundisha maswahaba kuomba dua? Maswahaba wamefundishwa kuomba dua, lakini walikuwa wakifanya nini? Siku moja Mtume katika Sahih al-Bukhari na vitabu vingine vya hadithi imetaja riwaya hizi. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika mimbari ya Ijumaa, mara ameingia mtu bedui mmoja, ameingia mbio mbio. Ndio mmoja ule mwenye hadithi asema ka anna rajaahu al-mimbaru, utafikiri matarajio yake ataka ile mimbar kumpokonya Mtume, maana yake ameingia na vishindo kutoka mlangoni ameelekea mimbar. Akiingia tu hataki kubisha jua bedui tena, hataki kujua watu wafanya nini kwa tolewa khutba, hataki kujua. Akamwambia ya Rasulullah, halakatil mawashi, wanyama huko wamekufa, hakuna mvua, mazao yafa, hakumei kitu mashambani ya Rasulullah. Mtume akamwambia nenda kaombe dua, wewe hujui njia ya kupitia kwa Mungu. Mtume ajua yeye. Wallahi ma nara sahabatan, hakuna kiwingu Sheikh, jua limeshika, wala qaz'atan, wala pia kimzunguko tu wa kiwingu hakuna kabisa.
Lakini mujarrad wa mtume kuinua mkono asema kulifunga mvua kabisa. Kwa sababu ya dua ya nani? Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mvua ikanyesha, famutirna. Kulinyesha siku 7. Mtume asema ya Rabbi iteremshe mvua. Kwa hivyo asema ya Rabbi, Mwenyezi Mungu ambaye mvua iteremka hiyo. Siku 7 mpaka Jumaa inayofuatia ule jamaa amekuja, ya Rasulullah halakatil mawashi. Ibara ile ile. Mara kwanza manake mifugo imeangamia kwa sababu hakuna mvua. Mara pili, ya Rasulullah mifugo imeangamia kwa sababu wapelekwa na mvua. Mvua yaokota kila kitu. Unajua tena binadamu ana shida. Niombee, ukimwombea yaja wiki ya pili. Lakini alijua kuwa haya matatizo mwenye kuyatatua mimi nipite kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam afanya nini? Akainua mikono, Allahumma hawalaina wala alaina. Yani ile mvua ilipiga kama raundi ikawanyosheleza kila sehemu inayohusika, sehemu nyingine hainyoshelezi kwa sababu ya dua ya Mtume. Angalia mtu Mwenyezi Mungu alivyompatia taskhir na tasarrufat katika ulimwengu. Masahaba walikuwa walifahamu hili, na sisi hatuwezi mpaka tupitie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio utaona katika kina al-Imamu Malik walikuwa wafahamu haya mambo kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mpango mzima. Akisema nini? Ya sayyida sadati ji'tuka qasidan arju ridhaka wa ahtami bihimaka wallahi ya khaira alkhalaiqi inna li qalban mashuqan la yarumu siwaka. Ambaye ya sayyida sadati ji'tuka qasidan, nimekujilia wewe hali ya kuwa ni mwenye kukusudia mimi na kukusudia wewe Mtume. Ajua kuwa nikimkusudia Mtume, alimamu Abu Hanifa ajua tu nikimkusudia, nikitawassal na Mtume kila kitu kimekuwa sawa. Na ndio Amiru Shuara Ahmad Shauqi Bek alivyoandika kasida yake Nahjul Burda, aliona kwanza mwanzo mwanzo nijipeleke kwa Mtume kisha ndo nianze kusifu. Alionyesha kila mtu, aliweka msimamo wake wazi. Asema in jalla dhanbi anil ghufrani li amalun fi llahi yaj'aluni fi khairi mu'tasami fi rajai idha azza almujiru ala mufarrij alkarbi fi ad-darain wal ghumami lazimtu baba amir al-anbiya'i wa man yumsik bimiftahi babillahi yaghtanimi. Asema mimi nikilemewa lemewa na madhambi, na ikiwa nikienda kwa Mwenyezi Mungu nikiomba toba inakuwa uzito kusamehewa, basi mimi nina tamaa moja tu, kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitapitia kwa Mtume tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu waman yumsik bimiftahi babillahi yaghtanimi, wewe ukienda na ufunguo. Mwenyezi Mungu ashakwambia ukitaka kuingia kwenye mlango wangu ufunguo ni Mtume. Sasa wewe ukimshikilia Mtume si ndio ufunguo wenyewe? Lazima utapata. Ndio al-Imam Ibn al-Qayyim ameweka katika vitabu vyake takriban viwili, Jalaul Afham na Tariqul Hijratain, akimuelezea maneno ya, akimnukulu al-Imam al-Junaidi wakati aliposema qala Allahu wa izzati wa jalali, Mwenyezi Mungu asema na apa kwa utisho wangu na nguvu zangu. Asema nini? Asema lau watakuja hao kupitia kila mlango, watafuata kila njia waje kwangu. Mwenyezi Mungu asema ma fatahtu lahum, siwafungulii mlango hata yatu khalfaka ya Muhammad, mpaka waje nyuma yako, mpaka tuje nyuma ya Mtume, tumfanye Mtume ndio mwenyewe. Bila kumfanya Mtume mwenyewe hakupiti mtu. Lakini tunataka tusawirishe jambo moja ambalo kwamba ndio litakuletea hudhuri ya kuwa bila ya Mtume twende. Unajua hakuna siku kubwa kama siku ya Kiyama. Wajua siku ya Kiyama hakuna atakayefurukuta. Kikwetu Mambrui tunasema hivyo, sijui huku Kitanzania vipi, lakini hakuna atakayefurukuta, yani hakuna atakayesubutu kufanya nini? Kuongea. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu asema limanil mulkul yawm, hakuna mtu kuongea. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba. Hapo kujifanya mbele mbele hapo kuna balaa. Lakini tutaenda mitume yote kama ilivyo katika riwaya ya Sahih Muslim, Rabbi sallim Rabbi sallim. Lakini hapo tutaoneshwa siku yenye utisho. Wenyewe kwambia Mwenyezi Mungu hajawahi kukasirika kama siku hiyo. Mwenyezi Mungu hajawahi kukasirika kama siku hiyo. Mitume yote kila mmoja wapi? Siendi pale. Kwa nini? Kwa sababu Mola wangu amekasirika hasira ambazo kwamba hajawahi kukasirika. Mpaka mwisho tutapelekwa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndo pale wenyewe wasema, ndo pale Mwenyezi katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema nini? Sabaqat rahmati ghadhabi, rahma yangu imetangulia ghadhabu yangu, ambapo kwamba rahma ni mtume. Tutakapokwenda na mtume ndio tutafaulu. Nikimalizia, lakini tukisema hivi labda panao ndugu zetu wapenzi wetu wanaotutia moyo katika kufanya mambo kama haya, wenzetu ambao kwamba hawafanyi haya mambo, lakini sisi ndio sababu ya kupata moyo kufanya vikao kama hivyo maulidi. Wao huja wakakwambia huwezi kumwambia mtume ni ruzuku, huwezi kumwambia mtume niokoe, yani huwezi kumlekea mtume kwa khitabu kumwambia aghithni ya Rasulullah. Mfano uende ukafanya ziara tu bana, huwezi kwenda kwa Mungu mpaka mtume. Yani sema hivi, sema aghithni ya Rasulullah, ya Rasulullah nimekujilia wewe, fanya mambo, atakwambia ni shirki. Lakini kusema maneno kama haya ni kama kukhalifu usulubu wa khitabu za Qur'ani, sababu Qur'ani ishatueleza panao maneno waweza kumlekea mtu ukamwambia, ikawa ule mtu sio yeye uhakika anaofanya, anaifanya kiuhakika nani? Ni mwingine. Mimi ninapomwambia mtume hapa, tunapoomba hizi dua hapa, aghithna ya Rasulullah, haimaanishi mtume amegeuka Mungu, kwa sababu mwambie Muislamu almughithu huwa Allah. Sawa, almughithu alhaqiqi hakuna alokataa, lakini almughithu almajazi naye nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu tutafuta aya, tutakuja time utafuta aya nyingi shekhi, utasema zote ni shirki. Sisi tunajua mwenye kuumba nani? Mwenyezi Mungu, sio? Allahu khaliqu kulli shay. Lakini Nabii Allah Isa, wa idh takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayr, hivi Nabii Allah Isa amegeuka Mungu kwa sababu ametegemezewa sifa ya kuumba? Hanini hageuki, atabaki vile vile kwa ni mtume, na ile sifa itapelekwa maana yake inavyostahili kutegemezwa kwake. Anayeruzuku nani? Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Lakini wa idha hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum warzuquni. Mimi na wewe tumekuwa kumbe turuzuku. Mbona hufuti aya? Husemi ehe, shirki imeanza kwenye Qur'ani. Mungu asema farzuquhum. Hasa tukiambiwa farzuquhum ina maana mimi ni nani pia? Ni razi. Lakini kwa nini ufahamu hii aya? Utakufahamu haya maneno tunamwambia mtume. Mwenye kupangilia mambo ni nani? Yudabbiru al-amra minas samaa, si Mwenyezi Mungu? Na malaika falmudabbirati. Mbona hufuti? Mbona uende kufuta kusema wenye kupangilia bana malaika? Sasa mwenye kupangilia ni Mungu. Kwa nini? Khitabati nyingi katika Qur'ani zimekuja, utafahamu kuwa hawa wanaoambiwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuruzuku, na mtume ni sababu ya sisi kupata kila kitu. Leo tumekusanya sehemu kama hii msikitini, nyumba tukufu, ili tumshangilie mtume, ili tusherehekee mazazi ya mtume, ili tumtambue yule ambao kwamba tukitaka mafanikio katika maisha yetu yote ni kumtegemea yeye. Si katika elimu talaba wenzangu, si katika elimu lazima umweke mtume wapi? Mbele. Si katika biashara yako lazima umweke mtume wapi? Mbele. Na tunasema hivi kwa sababu ukimweka mtume mbele sio umemwondosha Mungu, kwa sababu kumweka mtume mbele, mtume atakupeleka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Watu wengine hawa mafuhumu wafanya infikaki, maanake ukimwambia mtu mweke mtume mbele akwambia kuna Mungu. Shehe, mweke mtume mbele maanake mtume ndo aliotumwa kutuita mimi na wewe. Nitamalizia na aya moja. Mtume ndo ana idhini ya kutushika mimi na wewe mkono kutupeleka kwa Mungu. Hakuna mwenye idhini hiyo yoyote mwingine. Na wewe ukijifanya una idhini hiyo kama kidume, lakini mpaka upite kwa nani? Kwa mtume. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira.
SEYFULLAH Online TV, elimika badilika.